Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi tena katika viwanja hivi ambazo ni viwanja, mimi kila siku nasema ni viwanja vya elimu ya kujielimisha, yani tujue mambo mengi sana kuhusiana na Mola wetu ambaye ametuumba, ambaye tunatumia uhai wake. So leo niko na kakangu hapa. Mimi naitwa Hassan. Kakangu naitwaje?
Benjamin.
Benjamin.
Yeah.
Benjamin, leo ni swali gani ambaye pengine ina utatanishi unataka kuuliza Waislamu?
Mimi nataka kuwauliza, Yesu ni mwana wa Mungu?
Naam. Swali zuri sana. Anauliza je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza katika Uislamu sisi hatujaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu. Katika Uislamu tumeambiwa hivi, Korani 5 4 70 nafikiri na moja na moja. Korani 4:71, 171. Unaweza kusoma mwalimu wangu?
Bila shaka mwalimu wangu.
Soma.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, kuna watu wa kitabu wale walikuwa wanasoma Torati, Zaburi na Injili.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Yaani katika hiyo dini yenu msipinduke mipaka.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Unasikia, Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam,
Ni yeye ni kiumbe tu ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa tamko lile lilipitia kwa Mariamu.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Unasikia sasa? Yeye ni roho kama roho zingine zile ambazo zilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo tunaambiwa ako namna hiyo. Ni mtume wa Mungu, na ni roho kama roho zingine zile zitoka kwa Mungu, na ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Korani inasema hivyo. Sawa? Korani yetu ndio inasema hivyo. Kwa hivyo hakuna Muislamu anasema Yesu ni mwana wa Mungu hata mmoja dunia mzima. They are thinking about a billion people. Hakuna mtu anakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Mungu ni kuumba na umba. Si kuzaa na zaa watoto, hapana. Mungu has no gender. Is not a man, is not a woman. So hawezi kuwa ati anazaa watoto, hapana. Sisi ndio tunaamini hivyo. Kwa hivyo tunaamini Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu.
So nyinyi mnaamini hivyo, na sisi wa Kristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na ile andiko Mathayo 3:16
Tunaamini hivyo. Yes. Naam. Gani hilo? Naam.
inasema hivi.
Mathayo au Yohana mmoja wao.
Soma tu.
Yohana
Soma.
3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa huyu mwana ni nani?
Wewe unasikia aje? Ama
Huyu mwana sijasikia jina yake kwanza.
Huyo mwana anaitwa nani?
Jina yake sijasikia. Umesoma eh?
acha tachwa direct.
Hajatajwa direct.
Yeah.
Na ukisema kwa mfano, kwa mfano tu. Kwa mfano ukisema mimi niko na mwanangu wa pekee. Una mwingine?
Labda kuna wengine.
Nasema ukisema, nikisema mwanangu wa pekee.
Hauna mwingine. Hakuna.
Kwa hivyo sina mwingine, ni huyo tu niko naye. Si ni kweli? Kwa hivyo wakati Biblia inasema mwana wa Mungu wa pekee, inamaanisha hakuna mwana mwingine wa Mungu.
Hakuna.
Hakuna. Na je, akipatikana mwingine tena itakuwaje? Kwa mfano apatikane mwingine itakuwaje?
Hiyo hapo siwezi jibu.
Hapo huwezi jibu. Tunaweza angalia. Unaweza kubali tuangalie kama kuna wengine.
Angalia. Haya.
Asante sana. Alafu unaenda pale kwa ile gari umwambie uwe akupatie jacket yangu.
Haya, kulingana na hii
Naam.
pia hii maandiko ilikuwa Isaya 53. Aliona Kitambo kulingana na kuzaliwa kwa Yesu, aliona miaka mingi sana before hata hao manabii wengine watokea.
Naam, ngoja nivae jacket, unajua baridi imeshaanza.
Isaya aliona.
Hebu shika hapo mwalimu dakika moja. Imebadilika weather tena, weather imebadilika.
So
Inasemaje Isaya 53?
inasema hivi,
Nataka leo nikupe freedom, inaandikwa yako yote unataka usomee usomewe.
ilikuwa inazungumzia hapa Yesu.
Gani?
Huyu Isaya aliona na akaandika Isaya 53 ukiendelea chini, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Haya, soma.
Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, ameyatwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepiwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Inaendelea, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipiwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika fuku kwake. Ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake, lakini Bwana aliridhika kumuchubua, amehuzunisha. Atakapofanya nafasi yake kwa dhabihu, atakapofanya nafasi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uso wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafasi yake na kuridhika kwa iliko karibu kuisha.
Unasoma mpaka wapi?
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki, na atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafasi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosa haki.
Nani huyo?
Hii ilikuwa inazungumzia Yesu.
Lakini haijasemekana ni Yesu.
Okay.
Tuongee tu ile ukweli.
Sasa Isaya alikuwa anazungumzia nani?
Haijasema. Isaya labda alikuwa anazungumzia mtu mwingine kwa sababu Yesu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nani alisulubishwa? Nani alibeba maovu ya watu wengi?
Ngoja kidogo. Hapa hakuna mambo ya kusurubiwa kwa sababu Yesu mwenyewe ukisema ni Yesu, Yesu anakataa. Anakataa wapi? 8:21 soma.
Nane.
21 ya kitabu cha Yohana.
Haya, chukua hiyo
8:21 mwalimu wangu. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndio. Kila mtu anataka kufa kwa dhambi ya.
yake.
Na wao wanasema yeye alibeba dhambi.
Haya.
Agano Jipya inasema Yesu alisema Kila mtu atabeba dhambi ya.
Sawa.
Ah, ni sawa, si sawa.
Hii ni neno moja tu imetoa.
Eh?
Hii ni neno fungu moja tu.
Uh-huh.
Ili mnaanzia katikati.
Wapi?
Hii amesoma ni gani?
Ndio.
Gani?
8:21. Wapi itabadilika?
Ilikuwa inazungumzia nini ukianzia haya ya juu?
Wapi?
Hii basi akawaambia tena, mimi naondoka nanyi mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Biblia, ngoja kidogo.
Mimi ni yenu.
Utakufa katika dhambi? Kwa hivyo wewe utakufa kwa dhambi ya?
Mimi ni sawa, mimi ninaenda, ninyi hamwezi kuja.
Uh-huh. Ni kweli?
Alikuwa anamaanisha anaenda wapi?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kule Yesu alienda, wewe unaweza enda? Ah, kule Yesu alienda, wewe unaweza kanyanga huko? Saa hii unaweza toka hapa uchwa upande.
Hakuna, utafika aje?
Sasa kumbe unajua. Ndio anasema kule mimi naenda, nyinyi hamwezi kuja. Ah, endelea na hiyo andiko. Endelea usikie maneno mengine hapo mazito. Kwani endelea, bwana nyamaza tena.
Basi Wayahudi wakasema, alikuwa anazungumzia nani?
Eh. Wakachukua mawe. Wewe endelea.
Haya, wacha tuendelee.
Yesu alikuwa anaongea na Mayahudi saa yote.
Basi Wayahudi wakasema, je, utajiua?
Eh. Atajiua.
Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Aha. Aha. Aha.
Akamwambia, nyinyi ni wa chini. Unaona?
Nyinyi ni wa wapi?
Wa chini.
Aha, endelea.
Mimi ni wa juu.
Na yeye ni wa wapi? Kumbe wewe ni wa wapi?
Wa juu. Chini.
Na yeye ni wa wapi?
Juu.
Ndio huwezi kwenda wapi?
Nyinyi huko, wacha kusema huko. Ndio nilikwambia ni mwana wa Mungu alitoka juu, alitumwa kutoka juu kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio nakuuliza, ndio ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Okay, wacha niendelee. Kwa hiyo
Ah, sasa angalia, huwezi kusoma, angalia, angalia, angalia.
wacha tuendelee.
Hatuwezi kusoma kutoka hapa. Unasoma maandiko unafika mpaka huko chini.
Lazima tuendelee ndio tupate statement.
Angalia. Wewe nyinyi mnatoa andiko.
Hata roho hawezi kutoa hukumu hivyo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ah, haiendagi hivyo. Biblia inasema kila neno la Mwenyezi Mungu limehakikishwa. Eh? Kila neno limetosha kufundisha watu na kuwaonya makosa yao. Na ndio naona hata wakati mnasomaga tu Yohana 3:16, mnanyamazia hapo.
Okay. Ndio hiyo.
Hakuna pahali mnaendaka zaidi ya hapo.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu.
Angalia, huwezi soma kutoka hapa mpaka juu.
Mimi si
Sasa hiyo ni kwani tuko class?
wa ulimwengu huu.
Hii ni kama tuko class ati unasoma kutoka hapa basi mpaka huko chini umalize tena usome hii. Hapana, haiendagi hivyo. Eh? Wewe unasema Yesu ni ati ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Tumuulize yeye.
Yeah, muulize.
26 soma. Patia mwalimu ama usome.
Ndio hii. Wacha ndio hii hata imekuja hapa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Imekuja nini?
Wakamwambia, huu nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo lilo nililowaambia, ninayo mengi ya kusema.
Ngoja. Sasa huko unaenda hakuna kitu unaenda kusema huko chini. Hakuna kitu.
Haya, fungua hiyo ulikuwa unataka kusema.
26 26 60.
Na mimi nataka kufunga nafasi moja.
Ngoja kidogo. Si ati ufunge, ni tu hapa tunafundishana.
Hii itakuwa nini?
Unifundisha na mimi nikufundishe. Kwanza uliniuliza ukani.
Muda mrefu sana. Hata Yesu akitembea kwa maji, alitembea kwa nguvu ya nani? Akiponya, aliponya nguvu ya nani?
Ah, tuambie alikuwa na nguvu ya nani?
Ya Mungu. Mungu ndiye alimuwezesha kupitia Yesu.
Kumbe nani anafanyaga miujiza? Ngoja kidogo. Kumbe miujiza ni ya nani?
Wa.
Ah, miujiza ni ya nani? Anayefanya miujiza ni Yesu anafanya ama kuna mwingine anafanya?
Kupitia kwa nani?
Nauliza hivi, kwa watu wengi walifanya miujiza.
Nani alisanya miujiza kama ya Yesu?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Miujiza gani? Alikuwa anafanya kwa uwezo wake ama alikuwa kumbe anayefanya miujiza ni nani?
Ya Yesu kwa uwezo wa Mungu. Haya, leta hiyo verse.
86:10 kitabu cha Zaburi. Hey, miujiza ni Mungu anafanya, sio hawa watu, si manabii walikuwa wanafanya miujiza yoyote anafanya. Musa alipiga bahari kwa uwezo wa Mungu. Miujiza. Bahari karudi pande hii na pande hii, ikaweka njia 12, wana wa Israeli wakapita. Akafika ng'ambo ile ingine akapiga tena bahari tena ikarudi nini? Maji ikarudi. Musa alienda kwa Firauni, alikuwa na fimbo tu amebeba tu.
Ezekieli akajifufua kijiji kizima.
Unaona? Ikageuka ikawa nyoka. Nyoka za wachai wote wa Firauni ikazikula.
Ikaanza kukula.
Unaona? Sasa wewe, hakuna manabii wengi wafanya miujiza. Yoshua alisimamisha jua. Jua ikasimama, jua hii inasimama, inasimama, ndio wamalize kupigana na maadui. Yoshua.
Ezekiel katika Biblia alifufua kijiji. Wao wanaongea Yesu kufufua mtu mmoja. Ezekiel alifufua kijiji mzima, kilikuwa imekufa na wanyama wao wakafufuliwa wote. Hey, hebu soma Zaburi 86:10. Soma mwalimu.
Inasema mwalimu wangu, kwa kuwa ndiwe uliye mkuu,
Kwa kuwa wewe Mungu ndio uliye mkuu.
wewe ndiye mfanya miujiza,
Anayefanya miujiza ni Mungu kupitia kwa manabii, lakini si mtu atasema ati fulani alifanya. Alikuwa anafanya?
ndiwe Mungu peke yako.
Mungu ndio anafanya miujiza. Nabii hawezi fanya miujiza yoyote bila uwezo wa Mungu. Hakuna nabii yoyote ameshaifanya miujiza bila uwezo wa Mungu.
Hiyo iko sawa.
Haya, 26:62 Mathayo. Yesu yeye, je, wewe Yesu, hebu tueleze wewe ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Wacha yeye anakona mdomo ataongea. Akisema ni mwana wa Mungu tukubali. Akisema si mwana wa Mungu tuache.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno,
Hapa anahojiwa Yesu na kuhani mkuu.
hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe kama ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Kamwambiaje? Unasikia swali ya direct. Anaulizwa na kuhani mkuu, wewe ambie hii watu kama wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Sikia majibu yake sasa.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Wao wamesema hayo maneno, lakini
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
sasa sikia majibu. Kumbe ansa yake akasema kuanzia sasa mtamuona nani? Mwana wa Mungu ama mwana wa nani?
Wa Adamu
Kumbe Yesu anajijua yeye ni mwana wa binadamu.
alizaliwa kututuru.
Nauliza, si kuzaliwa, tuongee mambo ya kuzaliwa. Yeye mwenyewe anajibu swali. Swali ameulizwa direct na yeye ameijibu direct. Amesema tangu sasa mtamuona mwana wa Mungu ama mtamuona mwana wa Adam.
Haya, endelea.
Ndio hapo kwanza useme ni mwana wa Mungu au ni mwana wa Adamu? Usiogope kaka yangu.
Salim, tangu sasa utamuona mwana wa,
Wa Adamu
si mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo wewe na Biblia, tuamini Biblia ama tumwamini nani? Sababu Biblia yenyewe imesema na Yesu mwenyewe amesema. Sasa hii Yesu ako wapi sasa hii tunaongea?
Si alipaa mbinguni.
Sasa hii ako mbinguni. Sasa kule mbinguni sasa hii ni nani huko?
Yeye ni yani ni kama kuhani.
Ni kama kuhani.
Kuhani.
Hebu tuende mbinguni kidogo. Hebu tusafiri. Tusafiri mbinguni tuangalie mbinguni kunasemaje. Msomaji wangu, Matendo ya Mitume 7:55. Hebu tupae mbinguni tuone kidogo.
Inasema mwalimu wangu, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake
Kwanza Roho Mtakatifu aongeagi urongo,
akitazama mbinguni,
Huyu ni Stefano amejazwa Roho Mtakatifu,
akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu kule mbinguni kwanza amesimama mkono wa kuume wa Mungu, ndio maandiko inasema, tumalize.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema tazama. Ndio. Kumbe hata Yesu akiwa mbinguni mpaka saa hii yeye ni mwana wa nani?
Kisasi.
Nauliza, maandiko imesomwa. Kwani unapinga maandiko? Andiko imesema Yesu saa hii akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Adam.
Maandiko nakubaliana naye ama nakataa?
Yaani unasikia kusema mwana wa Adamu, unasikia kama unadungwa na misumari.
Bado sijakubali.
Yaani ili uwe mtu mzuri sana, uwe Mkristo mzuri, lazima upinge maandiko kabisa.
Bado mimi sijakubali.
Yaani wewe. Nasema wewe. Yaani ili wewe Mkristo mzuri lazima upinge maandiko. Maandiko ikisema yes, unasema no. Ikisema no, unasema yes. Tumeanza hapa mbinguni, mwana wa Adam. Tumeenda kule, tumeenda mbinguni, mwana wa Adam. Wewe unasema sio hiyo. Sasa sisi tutakusaidiaje?
Mimi nataka kumalizia na moja tu.
Kabla ya kumalizia, Yesu
Kabla ya kumalizia hayo maandiko,
Yesu ni mwana wa Mungu.
maandiko amesema hivyo. Yeye mwenyewe alikuwa na ulizo.
Kulingana na mimi.
kuna pahali Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Haya, leta hii tufungue.
Ufungue wapi?
Mimi yenye iliandikwa hapa.
Gani hiyo iliandikwa? Na hii tumesoma haijaandikwa.
Tuende kwa Mathayo bwana.
Nasema hivi, hii mimi nimesoma haijaandikwa.
Wachane hiyo.
Niwachane na hiyo.
Hiyo siwezi amini.
Nipeleke wapi hiyo ingine?
Hiyo siwezi amini.
Haki ya Mungu jameni, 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 watu wengi wamekuwa confused na hii maneno, wamewekwa kitu, wamekorogwa mind mpaka kitabu ikisema ukweli hataki hiyo kitabu, anataka ile ameambiwa na huyu.
Wacha niende Toboswell.
Sasa ni ile ameambiwa na mchungaji. Sasa hiyo ndio anashikilia. Hii ya kitabu hataki. Hii ya kitabu hata muambilie kwa miti juu hata kubali. Sasa anaenda kwa ingine. Sasa gani hiyo? Gani hiyo?
Ndio hii mimi nataka kumalizana na hii na siende kupingana ama kusoma ingine. Ikawa siku ile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua ikashuka juu yake na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimpendezewe nawe.
Sauti ilikuwa ni ya nani?
Sijui hapo ilikuwa ya nani.
Acha nikusaidie.
Nimemalizana nayo hiyo.
Mpatie mwalimu. Wacha ni mwalimu tukusijue sauti ilikuwa ya nani. Si wacha tumpatie mwalimu.
Before hiyo
Ngoja kwanza tumalize ya sauti. Si ngoja tumalize ya sauti.
sauti ilikuwa ya nani? Haya.
Wacha tumalize ya sauti. Mwalimu chukua. Hey. Sauti ilikuwa ya nani? Mwalimu, hebu tuangalie katika 5:37 kitabu cha Yohana. Tuone sauti ni ya nani. Wewe unasema ni ya nani sauti? Wewe personally.
Mungu anaweza kuja kwa njia mingi.
Ndio mimi nasema sauti ni ya nani?
Lakini
Sauti mimi sijui ilikuwa ya nani.
Oh, haya.
Imeandikwa hapo.
Haya, sawa.
Sasa unataka tena nirudie? Na imeandikwa sauti ya mwana
haya, sema mwalimu wangu,
Wacha nimuulize Yesu. Yesu tuambie, hii sauti ilikuwa ni ya nani?
naye Baba anayenipeleka amenishuhudia.
Mungu amenishuhudia mimi Yesu.
Sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Sauti yake. Yesu anajibu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikizwa siku yoyo.
yoyote
Kwa hivyo hiyo sauti haikuwa ya nani?
ya Mungu, namaanisha hivyo. Tena tuenda John bwana. Nimalizie hiyo. John 14. Ndio hiyo.
Yaani huyu hai. Ala, sasa salala.
Yaani umelishwa mapokeo ya GC kweli kweli mpaka ukakomaa kweli kweli.
Yaani umepewa mapokeo, umepewa pokea, pokea, pokea mpaka sasa hata maandiko hataki.
Umekuwa sugu.
Ile ameambiwa. Sasa huyu naona huyu anaweza kuwa kama ule mtu wa Shakahola. Unajua Shakahola walilishwa, wakalishwa, wakalishwa, wakaambiwa hapa wewe kufa, wewe ndio kamuone Yesu. Unaona? Wakalishwa, wakalishwa, hiyo ndio huyu anaweza kuwa kama Shakahola. Yaani wewe roho yako na watu wa Shakahola hakuna tofauti. Sababu wewe unapokea ile mapokeo ile umeambiwa, lakini ya vitabu hutaki. Ni gani unataka kusoma tena? Tuambie tu tusome.
Hii verse imenipotea.
Roho Mtakatifu ame
Gani?
Roho imepotea.
Roho imepotea? Kumbe inapoteaga. Haki ya Mungu. Tuwasikie watu wanakusikiza. Gani?
Ndio hii.
Yohana ngapi?
Yohana 14 kuanzia 14 verse 8.
Ngapi?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe uwasemaje, utuonyeshe Baba? Utusadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu usifanya kazi zake. Msisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Sasa hapo ni nini?
Si unaona hiyo ilikuwa tu ni one.
Nini ya?
Huyu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Umesoma Yohana ngapi?
14 verse 8.
Haya, soma Yohana 17 anzia 20 uteremke.
Hapo utaniambia nao kama hawa pia watakuwa wana wa Mungu pia, kwa sababu nao pia wako ndani ya Mungu.
Wagani?
Sasa 17:21. Anzia 21. Hiyo Yohana tu.
17:21 mwalimu wangu.
Mwanzia 20. Popote utaanzia hapo.
Wala si hao tu ninaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu.
Aha. Endelea. Wote wawe na umoja. Wewe ndani yangu. Aha. Kumbe wanafunzi nao wawe ndani ya nani?
Ya Mungu.
Pia wanafunzi wakiwa ndani ya Mungu nao wanakuwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wana wa Mungu wamekuwa wangapi sasa? Na Yesu alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Kwa hivyo tukiongeza Yesu anakuwa 10 na ngapi?
Ai, 13.
Kumbe Mungu ako na watoto 10 na ngapi?
So, okay, ni vizuri unasema.
Ah, si ndio hivyo? Ah, ndio mimi nasema umesema hivi, umesema
Unasema vizuri sana. Unasema vizuri. Ukitenda dhambi, uwe ni mtoto wa nani?
Eh?
Ukifanya mapenzi ya Mungu, uwe ni wa nani?
We ni kiumbe cha Mungu.
Sio ni mtoto wa babako?
Wewe ukifanya mzuri,
Ukiiba, uwe ni mtoto wa nani?
wa baba yako huyu alikuzaa.
Ukizini, uwe ni mtoto wa nani?
Hai. We nauliza hivi, wewe ukifanya dhambi, eh? Baba yako ndio atashikwa ama ni ngoja kidogo, nauliza hivi, ukifanya dhambi ama uibe kitu cha mtu, wewe ndio utashikwa ama ni baba yako atashikwa?
Hii si utakuwa kwa makosa yako
Oh.
Oh, kumbe unajua eh. Kumbe baba hawezi beba makosa ya watu wengi.
kulingana na matendo. Hii Yesu aliwaombea wakati, I think wakati alikuwa anaondoka, hao walikuwa mitume, the disciples,
Akawaombea nini?
akawaombea. Yani ukifanya venye, yani nitasema aje sasa?
Sema tu. We sema tu. Unaona mpaka umechanganyikiwa.
How can I put it?
Hata wewe mwenyewe umechanganyikiwa hata kueleza kwenyewe.
Kuna nafasi ilisema, hebu nirudishie.
Tumesoma. Amesema ni mimi nimeenda, anaenda zake na kila mtu atakufa kwa dhambi yake.
Wachana na hiyo ya dhambi. Kuna nafasi amesema hapa.
Hebu nichukue, wacha chukue swali lingine kwa sababu Alafu mimi naitwa Hassan.
Chukua swali lingine. Mwingine.
Asante.
Na wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Rashid, lakini mimi sio Muislamu, lakini napenda dini ya Kiislamu.
Rashidi. Ala, Muislamu. Karibu sana, karibu sana Rashidi.
Kwa hivyo mimi nauliza, ukisikiza imam akipeana mafunzo kulingana na kifo ya mwanadamu ambaye ni mimi na wewe na mambo vile itakavyo siku ya kwanza kule kaburini,
Naam, naam. Yes. Yes.
nikisikiza kwa makini, anasema siku hiyo ya kwanza kaburini, hiyo sanduku huwa inabana sana, kaburi
Kaburi.
Kaburi na bana.
inabana sana, na tena ndiyo siku tena kuna giza tofauti na hii giza ambayo huwa tunaona hapa.
Naam.
Halafu tena nasema ukiwa pale utaweza kuona idadi ya watu ambaye walioko pale saa zile unapumzishwa ama huwa unastiriwa, wanaenda, unabaki na upweke.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
So mimi naomba hivi, tunaweza fanya aje watu wajue kwamba huwa unaweza kuona haya mambo saa zile umeshakufa? Manake watu wanasema ukifa hakuna kitu watu wanajuanga.
Naam. Katika mafundisho ya Kiislamu
Naomba nirudi pande ile. Naomba nirudi pande ile.
Wewe tulia, tusikonde.
kwa nini sasa si ndio najibu?
Bwana Rashidi, tunakutaka sana uwe upande huu ili mwalimu akikamilisha uweze kusilimu vizuri kiroho safi.
Naam. Hiyo ni mafundisho katika mafundisho ya Kiislamu na ilifundishwa na Nabii Muhammad. Nabii Muhammad ndio nabii alikuja wa mwisho duniani na ndio alikuja na habari kamili ya kila kitu na vile kutatendeka the day of judgment. Ndio alikuja akiwa na risala ya mwisho ya duniani. Na ndio naona kuanzia wakati ya Muhammad, from 6th century up to now, it's 1447 years ago.
Yes.
Na hakuja kukuja mtume mwingine. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu inahakikishwa ni ya kweli, kwa sababu Korani inasema Muhammad ndio mwisho wa manabii. Kama vile Yesu alikuwa ndio mwisho wa manabii katika wana wa Israeli. Muhammad ameletwa kama universal messenger katika dunia mzima.
Na ndio naona alikuja na habari kamili. Mambo mengine tunaambiaga watu wanaona ni maajabu. Kwa sababu tunaona wewe nimeona ni maajabu. Kweli kuna adhabu mtu akikufa, sisi tumefundishwa katika Uislamu, mtu akikufa akiwekwa kaburini. Kaburi?
Kaburini.
Mtu huwa anasikia watu wa mwisho wakitoka kaburini, lakini hawezi ongea, ile roho inasikia mpaka mtu wa mwisho anaondoka.
Naam.
Mtu ule wa mwisho kabisa ameshaondoka, ameenda. Baada ya hapo nini inatokea? Malaika wanakuja katika ile kaburi.
Naam.
Unasikia hata wengine wanacheka. Ni maajabu kwa sababu katika elimu kama hiyo katika vitabu vyenyu hakuna. Kwa sababu kama ingekuwa Torati na Injili ile iliteremshwa, ile original ziko duniani. Maneno haya tunasema iko hapo ndani. Lakini kwa sababu watu waliharibu ile vitabu Torati, Zaburi, Injili, watu wakaandika kitabu kingine ambaye sio Torati ile ya Musa. Ndio unaona hata kitabu cha Musa ukienda katika Kizungu wanasemaga the law of Moses.
Yes.
Neno Torah imeenda wapi? Because the book which was given to Moses was Torah. Torah. Lakini kienda kwa Kizungu wanasema the law, the law, the law. Where is the book? Na ndio naona Yesu alikuwa anaongea sana mara mingi katika kuongea anasema, je, hamukusoma Torati ya Musa? Hamukusoma Torati? Alikuwa anarudia neno hiyo Torati, Torati, Torati. Unaona? So mtu akiingia malaika wanakuja wanakuuliza maswali matatu, unaulizwa maswali matatu. Mungu wako ni nani?
Uliza swali.
Dini yako ni gani? Nabii wako ni nani? Ukikosea kuna vile utafanyiwa kazi na malaika. Hawa wanajua. Nakupa habari ambaye tumefundishwa katika dini yetu. Unaona sasa? Baada ya hapo kuna kama we ni mtu wa motoni, kwanza utaletewa, unaweza ukaletewa, unaweza kuonyeshwa moto. Moto ni hii. Ama kama wewe ni mtu wa motoni, kwanza utaonyeshwa paradise. Utafurahi sana, roho yako itafurahi sana. Yani ni vile kunakaa. Utafurahi sana. Alafu utageuziwa, uletewe, watakuwa malaika watakwambia Mungu alikuwa amekuwekea hapa, lakini kwa sababu ulikataa amri zake, unaletewa sasa moto wa jehanamu, unaonyeshwa makao yako ndio ile.
Wewe juu.
Ndio roho sasa, roho saa hiyo inakuwaga imestuka kwa sababu imeona. Naona hii macho yetu iko na pazia, tena pazia kubwa sana, yaani iko na curtain kubwa sana, kwa sababu kwa mfano hapa tuko hapa saa hii kwa hii uwanja kuna malaika wamejaa huku kwa kiwanja. Malaika wako wanaandika makosa za watu na nini kile watu wanafanya. Kuna majini, mashetani wamejaa huku, hatuwaoni. Mungu ameweka road block katika macho yetu, hatuwezi ona. Saa hilo nakufa ndio macho inaona vikali. Sasa ndio naona ile mambo ulikuwa unaambiwa duniani, unaona the reality ya hii laughter. Lakini sasa hii mtu hawezi ona. Sasa hiyo hata ukiambia mtu anakuambia wewe ulienda huko, wewe wacha kutuambia ulienda huko ukaona alafu ukuja kutueleza. Sasa sisi Waislamu tunaamini kile kimesemwa na Mwenyezi Mungu maadamu hatuoni. Waislamu ndio watu ambao wanakuwa, yani kitu Mungu amesema, hata kama hatuoni tunaamini hiyo maneno. Mungu anatuambia kuna paradise, tunakubali. Anatuambia kuna moto, tunakubali. Akatuambia malaika wako, tunakubali. Sio kama atheist. Atheist anasema hata hakuna Mungu. Ukimuuliza alitoka wapi, anasema ni nature. Ukimuuliza mama yake alitoka wapi, ni nature. Baba yake alitoka wapi, ni nature. Babu yake alitoka wapi, ni nature. Sasa sisi hatuko namna hiyo. Sisi tunaamini ile kitu ambayo tunaambiwa. Kwa hivyo kuna adhabu katika kaburi.
Naam.
Na baada ya kaburi basi kuna adhabu tena siku ya kiyama kabla tujahukumiwa, na kuna adhabu sasa ya kukaa milele. Ule anaenda motoni, kwa sababu siku ya mwisho ni mambo ni mawili tu. Kuna watu wataenda motoni na kuna wale watu wataenda paradise.
Peponi.
Peponi, na wale wanaenda motoni. Kwa hivyo ule ataenda motoni atakaa milele motoni, na ule ataenda paradise atakaa milele. Hivyo ndivyo tumeambiwa.
Sawa.
Na ndio maana kwa nyongeza, makaburi ni kwa asili yake.
Ni sehemu ambayo huwa inaogofya sana. Hata watu wengine wanasema kwamba kuna vitu vinaonekana kule. Sio kila mtu anapenda, hata kwa mfano kama usiku kupita makaburini ni sehemu ambayo inaogofya sana.
Ukweli?
Kuna pigwa, unasikia makelele, kuna yani vitu ambavyo sio ni unusual ambavyo viko kaburini, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kaburini kwa wale wafu waliokuwa
Yes, sio kawaida. Mi hata nikiuliza hii swali sijauliza ya kwamba sijui, nimejua, lakini pia mnaweza fanya nini ya kwamba watu wajue ya kwamba ikifika usiku wa manane malaika huwa wanashuka chini kutaka kusikia labda ni mtu ako kwa maombi anaomba Mwenyezi Mungu amtimizie.
Naam. Naam. Naam.
Watu wale hawana mfano kama hiyo ama wajasikia kitu kama hiyo. Nyinyi ambaye watu ambaye wamekita mzizi katika dini ya Kiislamu, mtafanya nini labda mimi na ule mwingine na mwingine wajue ya kwamba ni vizuri? La tatu, hii kwenda kusali mara tano kwa siku ina faida gani kwa nyinyi, ndio wale wengine pia waweze kujua? Manake kama mimi sio Muislamu halisi ndio, lakini napenda Uislamu. Nikijaribu kuambia ule mtu ule Muislamu anapiga sala zake mara tano kwa siku, mbona Mungu asimpatie zawadi? Anasema hapana, hiyo ni majini. Mtafanya aje hao wajue hiyo sala ina faida?
Unajua
Kwenda kusali mara
unaona hii maneno tunafanya sisi Waislamu. Hii maneno tunafanya yote ni ile ilikuwa katika Taurati. Kama watu wangefuata zile sheria za Taurati, Korani haingekuja. Maneno yote ilikuwa hivyo, lakini wale watu wakati wa Musa walikuwa na sali swala, inasemekana walikuwa na sali asubuhi na jioni.
Swala mbili.
Swala mbili tu walikuwa na sali asubuhi na jioni, walikuwa wamefanyiwa kitu rahisi. Lakini sasa katika sisi tumewekewa swala tano kwa kila kwa siku, yani swala tano. Swala tano hizi swala zilipatikanaje? Unajua kama kakangu huyu alikuwa hapa anasema Yesu alifanya miujiza mikubwa sana. Kamwambia hata manabii wengine walifanya. Hii swala ilitoka wapi? Watu hawajai jiuliza hawa Waislamu hii swala yao walitoa wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the only prophet ambaye ameenda kwa siku moja na karudi. Na swala ngapi?
tano
Amepanda mbingu ya saba na karudi usiku mmoja. Alipowaambia watu wake Makureshi, mimi leo nimepanda mpaka mbingu ya saba na nikawa, waliweza kumwambia, unasikia sasa, wakaweza kumwambia unamuona huyu jamaa? Si niliwaambia huyu jamaa ni mchawi. Hata siku moja akawaambia mimi nimetoka hapa nimeenda Yerusalemu, kutoka Yerusalemu hapo ndio nimepandishwa mpaka juu. Hawakukubali wale Makureshi. Walisema sisi hapa tunataka Yerusalemu miezi 3. Wewe unakuja kutuambia hata unaenda miezi 3. Wacha kutuchezea bwana. Kaambia huyu mtu hapana, huyu mtu huyu ni wazimu. Wachaneni kumsikiza, wanaambia wengine wacheni kumsikiza huyu, wanamtukana. Unaona? So sala zitoka kwa Mungu direct. Sala hizo tano. Lakini sala tano zinahesabiwa 50 kwa sababu yeye alikuwa amepewa sala 50, lakini akawa anapanda, anashuka, anapunguziwa, anapunguziwa mpaka ikabaki tano. Akaambiwa mtu akiswali swala moja unaandikiwa thawabu 10. Unaambiwa good deeds unaandikiwa 10. Kwa hivyo nikisali asubuhi ni 10. Mchana 10, saa 10 10. Zote mpaka isha usiku inakuwa ni 50. Kwa hivyo sala inasaliwa. Kwa sababu wengi katika Wakristo wasali. Siku sali wanasali. Hawa ni kuomba wanaomba, si ndio? Na kuomba unaweza kuomba kama unatembea. Hata kama umekaa chini. Unaweza kumuomba Mungu anywhere, hata ukitembea umwambie Mwenyezi Mungu nisaidie, sina kazi, saidie hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sala ni kitu kingine tofauti sana. Kwa sababu kwa mfano sala lazima kila mtu aweke uso nini?
Chini.
Chini. Ni kweli?
Ni kweli.
Lazima uso wako uende chini.
Naam.
Ndio hata vitabu zinasema. Vitabu vyote zinasema hivyo. Biblia inasema watu wote wafanye nini? Wamsujudie Mungu. Lakini katika wale watu wanasujudia Mungu wakaweka uso chini, manabii walikuwa wanafanya hivyo. Lakini binadamu hawa wengine wote wamekataa. Watu wanapiga magoti na kukaa chini. Unaona?
Kweli.
Na wacha nikusomee maandiko matatu katika Biblia ndio uelewe kidogo. Ama nianze katika Korani. Korani 22:77. Hebu soma hapo kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini,
Ndio. Tunaambiwa, angalia Korani inasema salini, yani tufanye sala.
rukuuni.
Kurukuu ni kufanya namna hii.
Na sujuduni
Endelea. Na sujuduni, kusujudu ni kuweka uso chini. Nafikiri unanielewa.
Nakuelewa.
Ile unaona Waislamu wakiweka kusujudu ni kuweka uso chini. Endelea.
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Unaona? Kwa hivyo sisi tunasujudu sisi Waislamu kwa sababu tumekubali na tumetii amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu ni kutii amri za Mwenyezi Mungu. Mungu akisema ukae chini unakaa chini. Mungu akisema uamke uamke. Sasa naam. Naam, unasikia? Kwa hivyo sisi tunatii amri za Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu amesema kila Muislamu lazima sujudu. Swala yako haiwezi kukamilika kama usujudu. Hiyo swala haiwezi kukamilika. Sasa funga hii Korani kidogo. Funga kidogo mwalimu.
Mimi naombi tu kabla kuna kineno ametaja hapo, muabudu Mwenyezi Mungu wenyu ndio muweze kufaulu.
Okay, sawa.
Sijui unaweza rudia tena tu.
Rudia.
Ndio muweze kufaulu.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu, yani kufuzu.
Unaona sasa? Kwa hivyo ili ufaulu lazima umwabudu Mwenyezi Mungu, usujudu, umwabudu Mwenyezi Mungu na ufanye mema ili uweze kufaulu. Unasikia sasa? Afunga hii Korani kidogo. Lete, futa Biblia hapa kidogo. Biblia nayo inasemaje? Watu wasujudu ama wasisujudu? Ama sivyo? 7:3 Nyakati wa Pili. Ama tuanze kwa Musa. Hebu tuanze kwa Musa pale kwanza mwanzo. Nikupatie maandiko matatu tu. 34:8 kitabu cha Kutoka inasemaje?
34:8 nasema Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka. Karaka ni lugha ya kule pande ya kwao huko,
Ni Kiswahili cha Kimvita hicho.
Karaka. Karaka ni kama vile tunafanya rukuu, inaitwa rukuu,
Kurukuu. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Akainamisha kichwa chake mpaka inchi. Inchi ni pale chini, si ni kweli? Musa ameweka kichwa chake chini, akafanya nini?
akasujudu.
Unasikia? Korani inasema watu wakiabudu Mungu wasujudu. Musa ana katika Biblia anaye anamuomba Mungu naye anasujudu, anaweka kichwa chini. Enda 7:3 Nyakati wa Pili. Natoa maandiko matatu tu tumalizane na hiyo topic.
Kwa hivyo maandishi katika Qur'an na Biblia haijaenda tofauti.
Hiyo kwanza ya ibada imeenda sababa kabisa, lakini kuna watu wamekataa kuyafuata. Endelea.
7:3 akatazama Wanaisraeli wote waliposhuka ule moto.
Kwanza hapa unaambiwa ni wana wa Israeli wote wanaona moto unatoka juu mbinguni kuja kumeza ile sadaka, Tena walikuwa ni wote, si mmoja, wote wako pamoja,
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Kumbe wana wa Israeli nao wote walikuwa na sujudu mpaka wapi?
Mpaka chini.
Mpaka chini. Unaona sasa?
Kifudifudi kama hiyo.
Haya, tuone Ufunuo wa Yohana. Yesu naye anaambia watu wafanyaje katika Ufunuo wa Yohana 15:4. Ufunuo wa Yohana. Wewe kama hujai sujudu, hujai fanya ibada. Hakuna ibada umeshaifanya. Mungu anataka hii uso wako hii ambayo tunaangalia na kioo kila saa, unajiangalia, unajipaka mafuta, unajiangalia. Anataka hii uso wake, uso wako umsujudie yeye kwa sababu yeye ndio amekuumba. Lakini watu wanasema uso wangu ni smart, mimi siwezi kuweka kwa mchanga, nini namna hiyo. Lakini Mungu anataka hiyo. Hiyo ndio ibada.
Kweli?
Soma.
Ni nani asiyekucha?
Nani asiyekucha?
Ee Bwana, na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako mtakatifu, kwa maana mataifa yote
Bwana. Twende. Kwa maana mataifa yote
watakuja na kusujudu mbele zako.
ya dunia inafaa inasujudu mbele ya nani?
Mbele yake.
Mbele ya nani huyo?
Mbele ya Mungu.
Haya, malaika wanasujudu kama sisi? 7:11 kitabu cha Ufunuo. Sasa kama umekataa kusujudu basi sasa siwezi lazimisha mtu. Wewe kama hujai sujudu, hujai fanya ibada. Yeah, ibada hiyo ingine yote inapotea hivyo bure. 7:11.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Wakafanyaje? Unasikia? Sasa angalia, manabii wasujudu wote, Ibrahimu, Musa, Muhammad, wasujudu.
Wamsujudie Mungu. Malaika mbinguni wamsujudie Mungu. Waislamu wamsujudie Mungu. Mbona nyinyi hamsujudu? Kwa nini mlikataa?
Mimi mwanzo umeniuliza mbona nyinyi, mimi naomba uulize wale kikosi ndio wajue maana ya kusujudu. Mimi niliuliza hii swali nikijua ni kitu ya maana, na niliweka waziwazi mimi napenda dini ya Kiislamu, lakini wakati wangu haujafika.
Oh, utafika.
Sasa mimi nataka huo swali ulize hawa,
Basi Mwenyezi Mungu atakujalia one day. Akitaka Mwenyezi Mungu utakuja kuwa Muislamu.
manake najua katika kukua katika dini ya Kiislamu haina msukumo, ni kwa hiari yangu mimi binafsi, au sio?
Ni kweli.
Asante.
Okay, asante sana. Nani mwingine ako na swali? Maswali nataka tupeane nafasi, tupeane nafasi ndio tuweze kunini.
Karibu sana katika
Kuja. Haya. Naam. Mungaka. Namna gani baba?
Niko poa kabisa kabisa.
Uko sawa? Uko fiti? Baridi mingi, ama usikii baridi. Na inaonekana mwili yako ni ngumu sana.
Baridi ni mingi, baridi ni mingi.
Hata yaani wewe ni kijana mdogo unaonekana damu baridi mingi na unavaa jacket. Utaki utashikwa na homa bwana.
Najua niko na nguvu.
Oh, mlikuwa mnabishana na yeye.
Hasa hao vijana
Haya. Haya, kwanza sema jina lako kwanza watu wakujue.
mfunze
Unakuwaga hapa kila siku.
vijana wenu, wanasema nyinyi hamuwafunzi, mnawasomea.
Kuna sisi Waislamu ni watu wazuri sana, wanafundisha dini yao sana. Angalia mpaka watoto wadogo wanajaa madrasa kila weekend, wakati waende shule. Na ndio naona Muislamu kumconfuse ni ngumu, kwa sababu sisi tunasomeshwa kuanzia watoto wakiwa wadogo, unasomeshwa, unajua dini kusema nini. Wewe nikuuliza mambo ya Ukristo sasa hivi utaanza kubabaika hapa, kubabaika, oh nini hizi? Unababaika nini?
Unajua lazima tuende na
Mungekuwa mnasoma kama vile tunasoma. Hebu lete swali kwanza.
Oh, mimi swali langu bado liko katika Yeremia, katika Yeremia 8:8.
Usirudi tena unani wala sitaki kuongea haya. 8:8 Yeremia. Haya.
Mnasema
Ngoja kidogo isomwe. Si ngoja isomwe watu wasikie.
sawa.
8:8 Yeremia.
Arare nane mwasemaji, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Aha. Sawa. Sasa nisomee Quran 10:94.
Haya, 10:94.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao kitabu kabla yako, yaani Mayahudi na Manaswara wale waliosilimu.
Sawa, swali langu hapa, Allah anaambia Muhammad kama ako na shaka na hii kitabu aenda akaulize waliosoma kitabu, waliotangulia wakasoma kitabu. Na nyinyi hii kitabu yenye aliwatuma wanasema hii kitabu waliyotuma kwao wasome, mnasema iko corrupted na waandishi. Je, Allah alikuwa muongo akiambia Muhammad?
Taje
Ala, sikiza statement hii vile inakuja, aya vile inasema, na kama una shaka.
kama nini?
Kama nini maana neno wa kama? Kama if.
Hivyo Allah hakukuwa sure ama Muhammad hakukuwa sure.
Sasa Muhammad no, anaambia mtume kama una shaka na kueleza na kufunulia, nendo kaulize wale waliosoma vitabu kabla wako, waliosilimu ambaye ni Waislamu.
Na habari ilikuwa ni kuhusu Firauni na majeshi yake na Musa.
Unaona sasa? Kama mtume hakuwa na shaka, hakuwa na shaka yote, na ndio naona hakuenda kuuliza mtu yoyote wa kitabu. Hakuna mtu mtume hata siku moja kaenda kuuliza mtu wa kitabu maneno. Aliambiwa kama you are doubting what I'm telling you, mimi kama Mwenyezi Mungu, basi you can ask the others, wale walisoma vitabu kabla yako, Torati, Zaburi na Injili. Na wakasilimu, wakamkubali Mungu. Unaona sasa?
Wewe umesilimu?
Mimi hapana.
Na wewe? Sasa kama hujasilimu wewe, sasa wewe unaulizwa nani? Wewe huwezi ulizwa. Tunauliza wale waliosilimu. Korani imeniambia niulize yule aliyesilimu. Yule alisoma Torati zamani, akasoma Injili na akasoma Zaburi na alisilimu. Wewe ndio nafaa tumuulize, sio wewe. Wewe bado uko pale pale kwa hewa una yumba yumba.
Ndio maana nauliza, wacha niulize swali, wacha niulize swali.
Uliza swali.
Je, katika Uislamu kuna madhehebu? Kwa sababu hii ilingani na Korani yenye niko nayo.
Madhehebu yamo. Lakini katika Korani hakuna madhehebu.
Madhehebu ni watu wamejitungia madhehebu yao. Korani inasemaje? Korani inasema tukufe tukiwa Suni ama tukiwa Shia ama tukiwa Bohora ama tukiwa Hamadia. Hapana. Korani inasemaje? Madhehebu ni watu wamejitengenezea madhehebu, si Mungu. Sikia Mungu vile anasema Korani 3:102.
Na ukizungumzia madhehebu lazima utueleze madhehebu ya nini, kwa sababu kuna madhehebu ya fiki, kuna madhehebu ya akida, kuna madhehebu ya elimu nyingi.
Kuna madhehebu ya Sunna na Korani.
Madhehebu ya akida, kuna madhehebu ya fiki, kuna madhehebu ya aina gani?
Kuna dhehebu nyingi sana. Yaani katika kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana.
Hizo ndio percentage kubwa.
Lakini Mungu sisi hatuangaliagi hiyo.
Mambo ya sunna achana nazo hizo.
Hiyo wewe mjitengenezee, hata mjitengenezee 1000 madhehebu, lakini tunaangalia Mungu amesemaje? Mwenyezi Mungu amesemaje?
Lakini si wanatumia Korani.
Hiyo Mwenyezi Mungu is the final. Is the final. Atumie Korani asitumie, lakini Mungu amesemaje? 3:102.
Mtume amesemaje?
Ni mtume ama ni Mungu?
Maneno, sikiza maneno sasa. Si maneno inapitia kwa Mungu na kupitia kwa mtume.
Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Yaani tumeambiwa tukufe tukiwa Waislamu. Hatujaambiwa tukufe tukiwa Suni, tukiwa Shia, tukiwa Ahmadia, tukiwa Bohora, tukufe tukiwa Waislamu. Mungu hajatumia dhehebu yoyote. Haya direct kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo mambo ni kama hayo. Haya, leta ingine.
Ingine naona hapa mnasomea watu Korani. Muhammad aliteremshiwa Korani hadi book. Si ujumbe. Najua ukiteremshiwa ujumbe ni kama vision. Alafu wewe uambie watu.
Hebu rudia tena maneno yako.
Si hadi book.
Hebu rudia. Kwani
Korani si ni hii, Korani si ni hadi book.
Hapana.
ngoja kidogo.
Korani si
Hebu weka swali lako sawa ndio niweze kufahamu kidogo.
Wacha niseme sasa.
Hebu iweke sasa swali sasa.
Muhammad aliteremshiwa ujumbe ama aliteremshiwa kitabu?
Muhammad ameteremshiwa kitabu ambaye kimekuja ujumbe kutoka kwa Mungu. Na hayo, ngoja kidogo ndio hujanielewa, nataka kueleza.
Unajua hujanielewa.
Korani ni kitabu.
Kilichokuwa na ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Kitabu Korani ni kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kina ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
kupitia kwa malaika Jibril akaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malaika akaleta, alikuwa analeta kwa mtume, inahifadhiwa ndani ya kifua cha mtume. Sawa? Inahifadhiwa ndani ya nini?
Kwa moyo.
Kwa moyo. Na ndio naona mpaka saa hii Waislamu wote duniani wanaweka Korani wapi?
Kwa moyo.
Si lazima ati nikuja na hii Korani, hata imamu akiwa kwa msikiti atumiagi hii, akisalisha anafunga salamu, Allahu Akbar, alhamdulillah, anaanza, anatembea, anatembea, anatembea. Imamu angalie kitabu yoyote. Nyinyi mnaulizaga miujiza, miujiza iko kwa Waislamu, lakini hamna habari, mmefungwa macho, hamuoni. Wewe saa hii Biblia hii, hii Biblia hii nilikwambia usome. Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nataka tu mwanzo tu hapa na hii kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1, hebu soma mpaka 10 bila kuangalia.
Aya 5 tu za mwanzo za kitabu cha Mwanzo.
Soma 10 mpaka 1 mpaka 10 bila kuangalia. Kwa sababu nyinyi mnakuwa na roho. Nyinyi kwanza, nyinyi mna roho, nasikia mna roho, mna Roho Mtakatifu. Na roho si anafanya kazi.
Roho ni nguvu ya Mungu.
Hiyo nguvu ya Mungu, hebu soma ya 10 hapo.
Muite huyo usome.
Mimi siwezi muita kwa sababu tulikuwa
Soma 10. Ndio nawaambia,
kwa Muhammad kwanza.
nakuja tu. Ndio nilikuwa nakuelezea. Nakuelezea mnaulizaga miujiza, miujiza iko na Waislamu lakini macho yenu imefungwa hamuoni.
Muislamu anasoma hichi kitabu chote bila kuangalia pale.
Hii kitabu inasoma, unafikiri hiyo ni kitu kidogo? Ni miracle moja kubwa sana. Miracle ya kwanza ni Korani, ambaye mpaka mtoto mdogo anahifadhi Korani, anaweza kuisoma. Mashekhe wanakaa pale wanamwangalia mtoto mdogo miaka 5, 6, 7, 8 anasoma hiyo Korani, anamaliza yote 114 chapters of the Quran.
Zote zinaisha.
Sasa ndio nakwambia ilikuja kwa Mwenyezi Mungu, ikakuja na malaika, akaleta moyo wa Muhammad. Baada ya kutoka kwa moyo wa Muhammad, Muhammad kabla hajaondoka duniani akaita wafuasi wake, wakaiandika. Ilikuwa inaandikwa kwa ngozi, kwa ngozi, mawe, karatasi ya kukua, karatasi ya kukua hakuna.
Makaratasi yako yapo.
Baada ya kuandika, yeye ni mtume, akaambia someni, someni ili ahakikishe kila kitu ameambiwa na Mwenyezi Mungu iko sawa.
Alipowacha aliwacha ikiwa sawa. Sasa kulingana na vile, ngoja kidogo, kulingana na vile kumekuja sasa mambo mengi katika dunia, na dunia vile inaenda ikibadilika, ikakuja mpaka wakati ya makaratasi ndio ikachukuliwa ikawekwa kwa wapi?
Kwa karatasi.
Kwa karatasi. Hii hata mkichukua mchome zote duniani tunaandika ingine.
Ndio maana
Lakini hii yenyu ikapotea. Oh. Kitabu hamuna tena.
Biblia kushire.
Hawezi.
ndio nikauliza swali. Muhammad hakukuwa anajua kusoma wala kuandika.
Alifundishwa, alisomeshwa.
Alisaidiwa kuandika Korani, si ndio?
Alisomeshwa.
Alisaidiwa na nani? Kusomeshwa, amesomeshwa.
Alisomeshwa.
Amesomeshwa na malaika.
Mwalimu, hebu tupige hiyo aya kwanza.
Alisaidiwa akaandika hiyo, si ndio?
Sikiza kwanza mwalimu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Usiutikise ulimi wako kwa kufanyia haraka wahyi unapoteremka.
Wakati unateremshiwa revelation, ulimi yako utulie, ndio mtume anaambiwa.
Wewe sikiliza tu, usiseme kitu.
Usisikilize vile maneno walioambiwa na Mungu.
Kwa hakika ni juu yetu kuukusanya
Sisi ni kukusanya, tunakusanyia na kukusomesha.
na kuusomesha, yaani kukukusanyia na kukusomesha. Wakati tunakusomea, basi fuata kusomwa kwake.
Unasikia? Anateremshiwa na malaika polepole. Korani imeteremka design nyingine, hata nikikueleza hutaweza kufahamu. Alikuwa mtume anaulizwa, kwa mfano anaulizwa, Mayahudi walikuja siku moja wakumtesti Mtume Muhammad waone kama ni nabii wa Mungu. Wakamuuliza, hebu tuambie habari ya roho. Wanaambia na Mayahudi, wanaambia akituambia anajua maneno ya roho, jua ni mrongo, huyu si nabii wa kweli. Wakuja kumuuliza, hebu tuambie maneno ya roho. Akapozi mtume. Alikuwa anangojea, ameulizwa swali mpaka malaika aje amwambie, waambie. Aliambiwa namna gani? 17:85. Hebu sikia vile, kama hiyo ni swali moja aliulizwa kwanza. Swali moja aliulizwa, tuambie habari ya roho. Roho ni nini? What is spirit? Ni nini? 17:85.
17:85 Al-Karimu anasema tukufu Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu na kiboko kwa wale waliasi sheria za Mwenyezi Mungu.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Na wanakuuliza habari za roho.
Unaona, hii ni swali mtume aliulizwa direct na Mayahudi kuja kumtesti kama yeye ni nabii. Wanakuuliza habari za roho. Alijibu namna gani?
Sema, roho ni jambo lilohusika na Mola wangu, yaani Mwenyezi Mungu.
Sema.
Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa,
Unasikia? Alijibu akaambiwa, waambie roho inahusiana na mimi Mwenyezi Mungu. Hii ndio, wala hamkupewa elimu ila kidogo kuhusiana na roho. Ndio naona watu wanapasua moyo, wanafanya nini? Hiyo ndio elimu ile mmepewa. Lakini roho yenyewe huwezi ukaiona na macho yako. Roho Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu.
wala kuitengeneza roho hakuna.
Mayahudi wakakubali wakasema ni kweli, ni kweli huyu kama amejibu hivyo, huyu ni mtume kweli.
Mtu anaweza kutengeneza roho.
Kwa sababu alikuwa anaishi pale Madina Mayahudi wakati ya mtume. Alikuta wakati mtume amezaliwa, amekuta makabila tatu ya Mayahudi wanakaa pale Madina. Hiyo town ilikuwa ni ya Wayahudi. Ilikuwa ni wanafanyia biashara.
Niko na swali.
Unaona sasa?
Niko na swali.
So mambo iko namna hiyo. Ngoja kidogo baba. Kidogo tu, kidogo tu. Wewe rafiki yangu wewe kaa tu hapo kidogo tu.
Sasa mnasema Mtume Muhammad alikuwa neema kwa ulimwengu wote, rehema,
Rehma sio neema.
Rehema kwa ulimwengu wote.
rehema kwa ulimwengu wote.
Yes.
Je, mbona hakukuwa rehema kwa huyu kipofu mwenye anasemekana kuwa Korani?
Alikuwa afanyweje sasa?
Kwa sababu 80 sura yake ya kwanza.
Ukisoma maelezo yake na Mwenyezi Mungu alimkanya na manabii walikuwa wanakanywa na Mungu. Alikuja uso kwa ule Ibn Maktum. Alikuja uso, lakini Mwenyezi Mungu alimkosoa akamwambia hivyo umefanya si sawa.
Na kipofu hakuwa anataka kutibiwa macho. Hakuwa na shida hiyo, hakuwa
Hakuwa anakuja atibiwe macho, hapana.
na shida hiyo.
Alikuwa anataka, anasema afundishwe mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini naye ule mtu na Rasul sallam alikuwa na watu wengine, alikuwa anazungumza na wao.
Alikuwa na watu wengine alikuwa anazungumza na wao. Na sio nidhamu wakati unapozungumza na watu wengine, mtu mwingine aje kuwakatisha mazungumzo yenu, sio nidhamu.
Unaona?
Lakini kama uko na rehema, si unafaa kuzungumza na watu wote kwanza?
Sasa ukikuta watu wanazungumza pale, uende ukazingilie mazungumzo yao.
Wewe hata kwa mfano umekuta watu wakiongea, utaenda kwa watu uingie katikati, namna gani mnasema nini?
Hiyo ni adabu kweli?
Itakuwa ni adabu hiyo?
Si utasikiza kwanza, halafu ndio
Usikize mazungumzo ya watu wengine ambayo hayakuhusu, ya kazi gani?
Hapana. Hakuna. Wewe sikiza maneno ya watu ambayo hayakuhusu. Na Mtume Muhammad ndio mtume wako, for your information. Ukimkataa jikoni unakwenda.
Nani imeandikwa wapi? Kwa sababu
Imeandikwa kwa kitabu yako kwanza, hata si Korani. Hii kitabu yako unasomaga hiyo. Ukimkataa Muhammad ndio hivyo unaenda motoni.
Kwa sababu katika, wacha niulize kwanza swali, wacha niulize swali kwa hapo.
Jiuliza, ngoja kidogo usitoroke. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Wacha niulize kwa hapo kwa hiyo Korani. Hiyo Korani.
Mbona hutaki, mbona hutaki hiyo nimekuambia saa hii?
Si nimesoma Korani.
Mbona unaihepa? Haya sawa.
Sinauliza maswali na Korani.
Uliza.
Nimekusomea Biblia.
Usoma.
Haya, nimeuliza mambo na Korani kwanza. Ndio maana nimeuliza hii Korani vile iliteremshwa, umeniambia imefika mpaka imekuja ikaandikwa kwa mawe na vitu zingine, si ndio? Na ikakuwa kitabu. Vile imekuwa kitabu. Sasa imefika mahali
Si kakuwa kitabu. Kitabu maana yake, kitabu ni neno la Kiarabu. Umeelewa vizuri? Maana ya kitabu, unajua watu wengi hawajui kitabu. Kitabu ni neno la Kiarabu, maana yake ni kilichoandikwa. Ukisema uktubu ni andika, kitabu ni kilichoandikwa. Ukisema kitabu ni chochote kilichoandikwa.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hivyo sasa sio hivyo unavyofikiria kwamba kitabu mpaka iletwe iangushwe hivi.
Kitabu si hata imetoka mbinguni ikaanguka chini, na ndio nimekueleza msururu vile ilikuja ikateremka.
Ni jina la Kiarabu hilo.
Kwa mfano wewe nikuulize swali moja. Wewe unasoma kitabu gani? Na mimi nikuulize swali ya mwisho na mimi tukimalizia.
Mimi
Wewe unasoma kitabu?
nasoma Korani na Biblia.
Nauliza hasa kitabu sana ile unafuata sana sana ni gani?
Unachofuata wewe katika itikadi yako. Katika dini yako wewe
Katika kidini yangu Biblia.
Hii.
Yeah.
Hii.
Yeah.
Biblia ilitoka wapi?
Biblia. Biblia ni mkusanyiko ya vitabu.
ulitoka wapi?
Ilitoka wapi? Ndio swali nakuuliza. Mimi ukiniuliza Korani imetoka wapi, nikamwambia Korani imekuja na Nabii Muhammad pale katika mji wa Maka, katika mwaka wa 332, 632 AD, nitakueleza. Ikakamilika hivyo hivyo. Sasa hii yako na ilitoka wapi? Hebu naye nieleze hii yako ilitoka wapi?
Kitabu
Hii
Biblia ni mkusanyiko ya Injili, Zaburi na Torati.
ilikuja na nabii gani?
Biblia kama Biblia ilipewa.
Biblia ilikuja na nabii gani?
Biblia mimi kitu najua, Injili imekuja na Yesu, Torati imekuja na Musa,
Achana na Injili.
Nauliza hivi.
Biblia.
alafu Zaburi imekuja na Daudi.
Nauliza hivi. Nauliza hivi. Hawa watu watatu umetaja, Daudi, Yesu na Musa. Kuna nabii alipewa kitabu kinaitwa Biblia.
Walipatiwa kila mtu kitabu yake.
Inaitwaje?
Mmoja alipatiwa Injili.
Na hiyo tuweke kando. Haya, ya pili
Mwingine akapatiwa Torati.
tuweke kando,
Mwingine akapatiwa Zaburi.
Haya, hii ilipewa nani?
Hii Biblia, hii Biblia.
Ilikuja na nabii gani?
Kuangalia si kuna kumbukumbu la Torati hapo.
Nauliza kumbu hiyo ni maneno ya kumbuka kumbuka.
Hii Biblia.
Nauliza aliyepewa hii kitabu nani, alikuja na nabii gani?
Bado mimi
Mimi nimekueleza kitabu cha Korani imekuja na Nabii Muhammad. Hiki unasoma kilikuja na nabii yupi?
Hakuna nabii, hakuna nabii mwenye alikuja na hiyo kitabu na akafungua dini.
Haina akina nabii. Kwa hivyo hiki hakiko katika, ngoja kidogo.
Leo hao walikuja na ujumbe.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo hii haiko katika list ya vitabu zile za kale, haiko.
Yeah?
Haiko katika ile vitabu ambayo manabii walipewa.
Biblia ya.
Ziko.
Wapi?
Tupe andiko.
Kama Injili.
Injili gani? Injili ni ngapi katika Biblia? Injili ni ngapi katika Biblia?
Ine.
Ni nne.
Yeah.
Una hakika?
Yeah.
Injili ya nani na nani?
Injili ya Marko, Yohana, Mathayo na Luka.
Hizo ni ngapi?
Ine.
Tuko hapo eh?
Yeah.
Wacha nikuongeze ingine. Wagalatia 2:7. Andiko la mwisho tunasoma mwalimu wangu. Wagalatia 2:7.
Kwani mbona mko na mbio?
Ni time imefika ya swala.
Oh.
Hebu soma mbia na kuongeza ingine ngapi? 3 alafu niondoke.
na mimi
Alafu kesho kija utakuja ku question that's why.
bado swali yangu bado nataka.
Ngoja kidogo baba.
2:7 inasema Galatia.
2:7 Wagalatia inasemaje?
Swali ujue. Najua nayo mimi nataka niulize swali.
2:7 mwalimu wangu
Inasema mwalimu wangu, bali kinyume cha hayo
Paulo anasema mbali kinyume cha hayo.
walipoona ya kwamba ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Paulo, kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Kuna injili zingine ngapi? Ya waliotahiriwa na wasiofanywa nini?
Yo. Sairiwa.
Hiyo ni sasa inakuja ngapi kuongeza ile 4? 6. 6 sawa? 14:6 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Moja ni hiyo moja tu. Ni kweli tunaenda.
16 kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Ana nini? Kumbe injili zote hizo zimekuja ngapi sasa?
7.
Na Yesu alikuwa na ngapi?
4.
Yesu alikuwa yake ni ngapi?
Sina.
Haya, kuja kesho ndugu yangu. Wa hadha, wasalamu alaikum warahmatullahi. Kuja kesho.